Kunyongwa na
Ishi ndani, security huko ndio mbaya usiku.
haya zimekwisha wasili. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson. His name is Fremo, and today is a very beautiful day. Jua imewaka and we are going back to Thika. Last time tulikuwa Thika, la bado tunarudi Thika. As you have seen by the title, today we are going to Ngoingwa. Ama sijui kama ni Ngoingwa Estate, which is located in Thika. Iko karibu sana na Thika Town. It's only 7 kilometers kutoka Thika Town na 43 kilometers kutoka Nairobi CBD. Ngoingwa is an estate. Me personally sijawahi sikia hiyo place. Ni nyinyi mlisuggest kwa comment section. So tuende leo si wote tuone vile hiyo estate inakaa. But nilifanya ka research kidogo nikaona ni place ingine poa sana, inakaa smart. Si hata uliona?
Eh, niliona inakaa my eyes.
Ni estate inakaa very interesting, so nikasema acha nifike ndio si wote tuone vile hiyo place inakaa. So with that said and done, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video na usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in Ngoingwa, Thika Constituency, Kiambu County in the Great Republic of Kenya. Haya, tumekwisha wasili Ngoingwa, Thika Constituency, Kiambu County. Acha tuonyeshe vile hii place inakaa. Mchanga ni ya red. Hiyo ndo the first thing nime notice. Alafu place yenyewe inakaa very interesting. Hebu acha ni explore ndio nyi wenyewe mjione vile inakaa. Siwezi anza kuongea saa hii na hata sijaingia. Sit back, relax and enjoy. Welcome back to Robinson Adventures, where we explore towns, estate and hidden gems across Kenya. Today, we are taking you to a beautiful, fast-growing residential area in central Kenya, Ngoingwa, located in Thika constituency, just 7 kilometers from Thika town and 43 kilometers from Nairobi CBD.
Strategically located near Thika Superhighway, Ngoingwa offers easy access to both Thika and Nairobi, making it a convenient choice for commuters who want to live away from the city's hustle and bustle but still stay connected. Ngoingwa is considered an upper middle class estate known for its spacious family homes, charming bungalows and elegant mansionettes. Over the years, a number of luxurious apartments have also sprung up across the area, and what's fascinating is that despite their high quality, most of these apartments are still reasonably priced compared to similar estates in Nairobi and its surroundings. One unique thing about Ngoingwa is how its residents combine modern living with a touch of rural charm. It's very common to see families growing vegetables within their compounds or even just outside their gates. This form of small-scale farming not only adds to the self-sufficiency of the locals, but also gives the estate a refreshing and grounded lifestyle. The environment in Ngoingwa is truly admirable. It's a very clean estate, and the presence of lush green trees all around adds to its beauty and peaceful atmosphere. The air feels fresher and the visuals are inviting. It's the kind of place that feels like home. So hapa mahali tuko ni huko nyuma, tushapita town center. Most of the residents na huku nyuma wanafanya ukulima. Most of them wamepanda mandizi, wengine wamepanda mahindi, na hii place ya huku nyuma imenyamaza kabisa and iko na miti almost kila mahali.
Tumezunguka Ngoingwa kidogo, tumepita main, alafu tukaingia na huku ndani kwa estate. And let me tell you, kama tu vile nyi wenyewe mmejionea, hii place iko chilled. Yani imechill, imenyamaza kabisa. Iko na very modern apartments, bungalows, iko na family homes, maisonnettes. Yani hii place inakaa poa sana. Iko green. Unasikia tu, sikia mpaka sounds, sauti tu za birds zimejaa kila mahali. Yani ni place ingine poa sana. Kitu tu imekosa ni lami. Nakwambia hii place ikiezekwa lami inaweza kuwa mbali sana. Yani hii ni estate ingine sijaisikia hii place. This is my first time nakuja huku. Hadi hiyo jina ilibidi niangalie ni wapi huko, but honestly speaking this place is really nice. Ama umeonaje?
Hii place iko fine, vibe iko top. Kuna kaa fine kabisa.
Kama yani we ni msemo mwenye unataka place yenye imetulia, iko afu tena hii place iko so convenient juu imekaribiana na Thika Road. Yani Thika Road tu iko pale hivyo, Thika Town iko pale, na bado kaa ni kwenda town I think unalipa chwani ama 70 depending na time. So first impressions, I'm so impressed. Na by the look of things I'm sure hii place is quite expensive, especially ikikuja ni vitu kama apartments. Sababu hizo ma apartments zinaona huku yani ziko location nyingine poa sana. So tunataka kuendelea side nyingine juu tumeona Ngoingwa ni kakubwa kiasi, tupite town center kiasi, alafu tuoneshe bado vile hiyo side inakaa. And I hope you are enjoying this video. When it comes to daily shopping and essentials, Ngoingwa has a small but vibrant town center. There are vibandaskis serving delicious local meals, small markets where you can buy fresh produce, a petrol station and churches. While it may not be a commercial hub, it has everything residents need within close reach. Bado Ngoingwa haiko mbali sana na Thika. I think unalipa kama si 30 bob ama 50 bob. Kama unakaa Ngoingwa unaweza comment down below. Unaweza enda Thika Town Center ama uende bado Makongeni uende ufanye shopping yako huko. But hii town yenyewe si kubwa vile, iko na tu petrol station I think moja niliona, na iko na very small businesses along the way. Ngoingwa has a number of estates, specifically hii yenye tunaenda sahi inajulikana kama Kisiwa Estate. Kuko na estate zile ziko gated na bado kuko na zingine haziko gated. However, as beautiful as the estate is, infrastructure remains one of its main challenges. There is only one main tarmac road that connects the estate to Thika Superhighway. Once you get inside the estate, most of the roads are unpaved murram roads, many with potholes, and during the rainy season, it becomes difficult to move around due to flooding and mud. It's a major concern for residents and a big area that needs improvement.
Another concern that's often raised is security. Although Ngoingwa is relatively peaceful, there have been reports of incidents like stabbings and phone snatching, especially involving motorcycle thieves. Residents are therefore advised to avoid walking alone at night, particularly in poorly lit areas. Despite these few challenges, Ngoingwa still stands out. Its affordability, strategic location, and serene environment makes it one of the most desirable residential areas for families and working professionals in and around Thika. Whether you are looking for space, peace, or a place to settle while working in the city, Ngoingwa is definitely worth considering. Ni aje? Unauzaje avocado?
Hapo ni mbao mbao.
Mbao mbao. Avocado za mbao zinakaa fine.
Zote zimeiva, ni tamu.
Hii estate inakaa poa. Rent inaweza kuwa inatoka pesa ngapi hivi?
Si pesa mingi.
Huh.
Oh, mama mboga anaweza ishi huku.
Si expensive vile.
Hapana.
Bed sitter ni kama ngapi?
Bed sitter.
Huh.
Kuna za 75, kuna kubwa za 8.
75.
Makwetu ziko kubwa kabisa za 8 na ziko na kila kitu ndani.
Huh. One bedroom ka how much?
Kunalingana kama ni kwa barabara.
Oh, so zile ziko kwa barabara.
Zikiingia ndani utapata na za 10.
Eh. Huh.
Kwa barabara ni 12.
12. Oh, but kuko na maji. Ni place iko na maji.
Inanga shida ya maji.
Inatoka ngapi?
Eh?
Maji yatoka kwa kanjo.
Simu ya kajo.
No.
Eh.
Na huku chini nimeona huku chini nikaa kuko na empty land.
Huko utanyongwa, huko ni kubaya saa hii.
Kunyongwa na?
Ishi ndani, security huko ndio mbaya usiku.
Oh, huko chini.
Huko nako inabidi una home mapema. Mimi siwezi kaa, mimi naishi pale kwa barabara.
He.
Mimi kwangu siwezi kaa ndani.
Na hakukai ni kama kubaya.
Unataka nijenge na ni home mingi mapema.
Na hakukai ni kama hata kubaya.
Si kubaya nasema, unajua mikola sisi tunaishi hapa. Mtu wa dogo tunakujanga. Sasa ukiingia na huku ndani na utashikwa na huko ndani.
Huh. Oh, like wase wa nduthi wanaibia watu hii ya ku grab.
Mbaya sana, si ndio? Nakutalipa vizuri sana.
Na je security overall like area mzima ya Ngoingwa?
Hata kitu nao bila kama watu hawajatolewa si bado iko tu baya.
Huh. Oh, so security si poa vile.
Mimi siwezi ambia mtu aishi na huku ndani. Huwezi homa usiku.
Unajua kwa estate zote zenye nimeenda hii inakaa safe, inakaa safe kabisa, huwezi dhani kuna ukora.
Kuna tu ile safe kabisa ni ile iko na gate pale.
Ati wapi?
Hapa pale hiyo Kiswa West iko sawa. Huko uwezi, huko kila place iko na gate.
Eh.
Hiyo ni huko mwisho.
Oh, ni gated.
Kote kuna masoja. Sasa hiyo shida hii iko na barabara za kawara zimetoka barabara mingi. So hapa kuibiwa ni rahisi sana. Mimi siwezi kwambia uingie hapa ndani. Si pazuri, lakini huko ndani ni kuzuri.
Oh. Eh. Oh, huko ndani.
Lakini bora unaingia mapema iko sawa. Si zaidi ya saa 3.
Si zaidi ya saa 3.
Basi kama simu utadungwa tukiisha hapo unyang'anywe masimu zenu.
Kwa serious hivyo?
Weke matandiko nimetoka. Okay, ni venye tu haizi ongea ukweli lakini kuko hivyo.
Ay, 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 ay.
Lakini msiogope, sisi ni madume, kujani muishi huko mng'ang'ana wao.
Lakini unajua ni vizuri kuuliza mtu mwenye anakaa huku, at least anakupea insight.
Mimi nishaishi hapa ndani nikahamanga hapa ndani.
Ushaishikwa?
Ah, ndio ni vile na ajili mtu akunipeleka kunikujia maoni na kunipeleka jioni ni kazi gani? Si naishi kwa barabara, mimi naishi karibu na barabara.
Oh.
Hata hailipa bei kali, na make sense unalipa 100 jioni na 100 kuzidishwa na huku.
We. Nimeona kuna kapoa lakini we.
Yes, okay, ukibarikiwa kuja ujenge, huwezi ogopa kujenga.
Na sasa shamba inaweza kuwa inatoka pesa ngapi?
Shamba tu kama hii inauzwa hapa ni ya 9M. Huko ndani kuna za 4.
Ati ni ya ngapi?
Kuna mzee anauza hapo ndani, anauza na 4 point. Ai, hii ni ya 9. Hii.
9 million.
Huko na kawash kwa bomolewa huko.
Oh. We, 9 million. Ni place expensive.
Tafika bei. Awe, yes, lakini kama si ulisia unaweza si uchukue.
Kama niko na bike naweza fika bei ya nini?
Kwani bei ya bike inajenga?
Unajua ku maintain kitu kaa hii
Si mchezo, si mchezo.
si mchezo. Lakini on a serious note, na kuna police station?
Kwani unaogopa? Si hata kuna zingine hata ukikuwa karibu unaibua tu akiwa jirani tu.
Lakini by the police hata si hawasaidiangi.
Mungu ndiye analindanga watu, si mapolisi. Mapolisi wanataka kukula tu pesa bure. Si hata wenyewe ni wakola tu.
Na sasa hapa ndio stage ya hapa ndio Ngoingwa imeishia hapa ama imeishia wapi?
Ngoingwa ni kama imeishia na hapa ndani na hapa chini kidogo.
Hapo chini kidogo. Oh. Na biashara? Unaona we biashara iko sawa?
Si, inalingana yenye unaweka. Ndio kukula lazima mkule.
Oh, so hizi unaendeanga Makongeni ama unaendeanga wapi?
Pia naendanga kuote, inalingana mahali nimeitiwa, naweza kuja kwako kama mandizi ni kwa mtu, mayai ni ya mtu mwenye ako na kuku.
Oh. So huku watu wanafanya ukulima?
Si ndio?
Oh, hawa wako huku hivi ndani.
Eh.
Oh.
Kwa hivyo tutoto kuna bado wako na mashamba kubwa hata kama si huku, kuna wanalimia place na huku mjini na maana huku.
Haya, tumemaliza kuzunguka Ngoingwa na mmejisikilia nyi wenyewe, place yenyewe ni poa, it's quite expensive. Bado kama ni apartment zile ziko karibu na barabara ziko more expensive as compare na hizi ziko huku hivi ndani kwa sababu ya accessibility. Alafu kitu ingine which hadi sikuwa na expect ni security. Wamesema security si poa vile, especially at night, na issues za bodaboda na vitu kama hizo, kuko na lots of stabbing, yeah, mmejisikilia nyi wenyewe. So place yenyewe iko poa, but in terms of security kuna mahali si poa, kuko na ka issue mahali. Overall place yenyewe ni poa, it's quite chilled, hewa ni safi, iko green, place yenyewe ni safi sana.
Niko.
Alafu bado kuna watu wanafanya ukulima, kama unaona kasa huyu amepanda kunde hapa hivi.
Hizi ni maharagwe na bado kuna mahindi. Alafu uko mbele hivyo kabisa naona kuko na greenhouse. So overall hii ni place naweza recommend 100%, especially kama unakuja kununua shamba. Insecurity iko almost everywhere. So with time I'm sure hii place itakuja kuwa very safe, especially hizo areas zikikuwa gated, na bado in terms of infrastructure kama kutawekwa lami. Sikizo ni nive zinalia vizuri. Haya, tumepata hoteli na hapa hivi nje karibu na barabara ya na hii kanisa inakaa poa.
Imebaki tu.
Chai imebakia tu.
Hiyo tu. Nani atakunywa hiyo?
Sawa. Nitaikunywa.
Utaikunywa?
Nitaikunywa.
Ah, sio maji ni
Maji iko sawa, acha ikae. Nitakunywa maji na chai. Hadi hiyo maji iko poa. Tuko kando ya Ngoingwa Church, Ngoingwa PCEA Church. Tumeitisha chapati na
Nikuwekea kasukari?
Kasukari tu kadogo.
Kama hiyo.
Iko poa.
Sasa utakula nini?
Si umesema uko na Turehere, tulete hiyo.
Njahe na chapati.
Oh,
Sawa.
Asha, turehere ni njega hiyo.
Tena tena.
Njahe ni ngapi na hiyo chapati? Ni sawa. Haya, zimekwisha wasili.
Nundu we natwite mbesa niki kiwanite umuthi kiwake.
Hebu onja useme vile iko.
Nyoke mina chumwa ili mbona unakenda na ugu na kila kunena ene na ugu ni
Fiti.
kunena
Karibuni nimalizane. Haya, acha tuonje.
na ambia message ba ambandikira message ambia uko sawa. Ukwate na muthenya tunene nundu na
Typical kibandaski food, very tasty.
Wose sisi ya leo na mukulia hii search simuko nayo niwezi ambiye hata ambiye hapana ijafanya nenda na kundavye utavite kindu kya muthemba usu unamanya nuusanuka kana ndusanuka na mundu usu niwambisye 5,000 2 days ago na ambie maendete ona ambiye niwe witwaite na vandua mathi Masaku mathi makeke search isu.
So tushamalizana na Ngoingwa Thika Constituency, Kiambu County, and I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video, and most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in the next town.